Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu ath-thamina ashara. Ad-darsu ath-thamina ashara. Darasa la 18. Ad-darsu ath-thamina ashara. Darasa la 18. Kwenye darasa hili mtunzi wa kitabu anagusia jambo la kwanza kabisa, jambo la al-muthanna. Al-muthanna, wili. Katika lugha ya Kiarabu kwenye idadi kuna moja au umoja, kuna uwili, alafu kuna wingi. Kuna umoja, kuna uwili, alafu kuna wingi. Yaani idadi ya vitu vinaweza vikawa katika mamoja au mawili au wingi. Umefahamiana eh? Al-muthanna, wili katika lugha ya Kiarabu. Al-muthanna, al-muthanna ni idadi ya vitu vikiwa viwili. Tumefahamiana eh? Idadi ya vitu vikiwa viwili, idadi ya viwili inaitwa al-muthanna. Wanasema huwa ma yadullu ala ithnaini au ithnatain. Muthanna ni nini? Huwa ma yadullu ala ithnaini au ithnatain. Huwa ma yadullu ala ithnaini au ithnatain. Almuthanna au muthanna ni nini? Huwa ma yadullu ala ithnaini au ithnatain, ni kile ambacho kinajulisha viwili vya kiume au viwili vya kike. Huwa ma yadullu ala ithnaini au ithnatain. Muthanna ni kile ambacho kinajulisha ala ithnaini, kinajulisha juu ya viwili vya kiume au ithnatain, au viwili vya kike. Lafzi, ukiona katika lugha ya Kiarabu lafudhi, jina ambalo linajulisha, lafudhi ambayo inajulisha viwili vya kiume au vya kike, basi lafudhi hiyo au jina hilo linaitwa muthanna, linaitwa muthanna. Almudarris, almudarris, tusome hiwar, kisha yale ambayo yanapatikana katika hiwar tutaelezea insha Allah. Almudarris, mwalimu. Kam akhan laka ya Muhammadu? Kam akhan laka ya Muhammadu? Una ndugu wangapi ewe Muhammad? Una ndugu wangapi ewe Muhammad? Kam, kama wanasema ni ismu istifham, yadullu. Kam ni ismu istifham ala aladad. Kam ismu istifham anil adad au anil adad. Ismu istifham, kam ni jina la kuuliza kuhusiana na idadi. Ismu istifham anil adad, jina la kuuliza kuhusiana na idadi. Unataka kujua, unataka kufahamishwa idadi ya kitu fulani, unatumia kam. Kam, kama hapa alipouliza almudarris, kam akhan laka ya Muhammadu, una ndugu wangapi ewe Muhammad?
Kam akhan laka ya Muhammad, una ndugu wangapi ewe Muhammad? Na kam hii ambayo inauliza kuhusiana na idadi, siku zote inapokuja kam ambayo inauliza kuhusiana na idadi, kam zimegawanyika. Kwenye darasa hili tunasoma kam ya aina moja tu, kamu ambayo ni jina la kuuliza kuhusiana na idadi, kama hapa ilipoulizwa kam akhan laka ya Muhammadu, una ndugu wangapi ewe Muhammad. Kamu hii ambayo inauliza kuhusiana na idadi inatumika kuuliza kuhusiana na idadi siku zote. Kile ambacho unakiulizia unataka kutambua idadi yake, kile ambacho unaulizia unataka kujua idadi yake, siku zote inakuwa ni umoja. Wanasema umoja ambao ni mansub. Mnaelewa maana mansub? Mansub mnaelewa maana yake nini? Imetiwa fatha. Yaani kile ambacho unakiulizia kinakuja kwenye lafudhi ya umoja, lakini kinakuwa ni mansub, yani kinatiwa fatha, kama hapa aliposema kam akhan, kam akhan, kam akhan. Kile ambacho kinaulizwa ni akhan, unataka kujua idadi ya ndugu. Tumefahamiana eh? Kam akhan laka ya Muhammad, una ndugu wangapi ewe Muhammad? Tumefahamiana Musadi? Muhammad li akhun wahidun, mimi nina ndugu mmoja, ndugu wa kiume mmoja. Almudarris, mwalimu. Wa kam ukhtan lak, wa kam ukhtan lak, na vile vile una dada wangapi? Idadi ya dada ambao unao wewe, dada zako ni wangapi? Muhammad li ukhtan, mimi nina dada wawili. Li ukhtan, mimi nina dada wawili. Ukhtan, mimi nina dada wawili. Ukhtan ni almuthanna, jina hili ukhtan, madada wawili. Ukhtan yani badala Waarabu walikuwa wanahitaji wepesi. Lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo inawatakia watu wepesi, haiwatakii watu uzito. Badala ya kusema li ukhtun wa ukhtun, mimi nina dada na nina dada, mimi nina dada na nina dada. Kwa kuwa wako wawili, Waarabu wakatengeneza lafudhi wenyewe kwamba ukitaja vitu viwili, mathalan kama hapa dada wawili, hakuna haja ya kusema li ukhtun wa ukhtun, mimi nina dada na nina dada, ili mtu afahamu kumbe ana dada na dada, ina maana ni wawili. Wao wakaweka lafudhi ya almuthanna, lafudhi ya uwili, kwa maana li ukhtan, mimi nina dada wawili. Ukhtan ni muthanna. Tumejuaje ni muthanna? Muthanna huwa ina alama yake. Alama yake mwishoni mwake lile neno la umoja, neno la umoja. Mfano akh au ukht. Ukhti si moja, ukhtun sinaandikwa hivi, ukhtun, ukhtun si moja, si ndio? Dada mmoja, si ndio? Tukitaka kutengeneza wawe wawili, tukitaka kutengeneza hawa dada wawe wawili, tutachagua mojawapo ya vitu viwili. Ima tuongeze mbeleni alifu na nuni yenye kasra, au tuongeze ya na nuni yenye kasra. Yani ili utengeneze lafudhi ya muthanna, chukua lafudhi ya umoja ya kitu, ongeza mojawapo ya hivi vitu viwili, ima alifu na nuni au ya na nini na nuni. Ukitaka kujua jina ambalo ni muthanna, jina ambalo linajulisha uwili, jina la uwili, sawa? Ile lafudhi ya umoja, ile lafudhi ya umoja mbele yake huwa kumeongezwa mojawapo ya vitu viwili, sawa ni alifu na nuni au ya na nuni, sawa? Sasa hivi tunajifunza tu kuweza kutambua almuthanna. Muthanna tutamjuaje? Kwa sababu tumesema tu muthanna huwa ma yadullu ala ithnain au ithnatayn, kile ambacho kinajulisha viwili vya kiume au vya kike, si ndio? Lakini kuna alama ambazo zinajulisha huyo almuthanna. Ni alama gani? Ima ni alifu na nuni Au ya na nuni. Je, ni mahala gani patawekwa alifu na nuni? Ni mahala gani tutaweka ya na nuni? Huko hatujafikia bado. Sawa eh? Nawapa tu alama za kutambua kwamba huyu ni muthanna. Ukiona tu lafudhi mwishoni na alifu na nuni yenye kasra au ya na nuni yenye kasra, basi ujue hili ni nini? Ni muthanna, ni uwili. Tumefahamiana kama hapa aliposema li ukhtan. Li ukhtan. Umeona hiyo nuni ya ukhtan ina nini? Na kasra mwisho. Nuni ya muthanna huwa inakuwa na kasra mwisho na kabla yake kuna alif. Tumefahamiana? Ukifuta hizi alama za muthanna, kwa sababu hizi ni alama zinazomjulisha muthanna. Sawa? Ukizifuta hizi alama za muthanna panabakia neno ukhti, si ndio? Ukhti ni dada huyu mmoja. Tumefahamiana mustadhi? Tumefahamiana? Ama ni wakati gani tutaweka hiyo alifu na nuni au ya na nuni, hilo halituhusu kwa sasa. Kinachotuhusu tu si tutambue kwamba kuna kitu kwenye lugha ya Kiarabu kinaitwa al-muthanna, uwili. Jina la uwili, jina ambalo linajulisha viwili vya kiume au viwili vya kike. Jina hilo ili kuweza kulitambua lina alama. Alama yake ni nini? Ni alifu na nuni au ya na nuni. Tumefahamiana eh? Tumefahamiana mustadhi? Kuna wakati jina hilo litawekwa alifu na nuni na kuna wakati litawekwa ya na nini? Na nuni. Ni wakati gani? Kwa sisi hatujafikia mustawa huo. Kwa sasa hivi tu tunatakiwa tutambue kwamba ili uweze kutambua jina fulani ni uwili, basi mwishoni utaona alifu na nuni au ya na nuni. Tumefahamiana eh? Almudarris, mwalimu. Kam ajalatan lidaraja ya Hamid? Kuna matairi mangapi? Kam ajalatan lidaraja? Kuna matairi mangapi ya baiskeli? Kam ajalatan, kuna matairi mangapi? Lidaraja, matairi ya baiskeli. Ya Hamid, ewe Hamid. Kwa maana baiskeli huwa inakuwa na matairi mangapi? Magurudumu, si ndio eh? Hamid laha ajalatan. Laha ajalatan. Baiskeli ina nini? Magurudumu mawili. Laha ajalatan. Ukiangalia alipouliza kam ajalatan ni kitu hichi kimoja, gurudumu, si ndio eh? Ajala. Kam ajalatan, ajalatan ni umoja. Ni nini? Ni umoja. Alipotaka uwili akaongeza nini? Alifu na nuni yenye kasra mwisho, akasema laha ajalatan. Na maana ajalatan, baiskeli ina matairi mangapi? Magurudumu mawili. Almudarris, kam idan fi sanati ya Zakaria? Kuna idi ngapi katika mwaka ewe Zakaria? Kam idan, kuna idi ngapi? Fi sanati ya Zakaria, katika mwaka ewe Zakaria. Zakaria fi sanati, katika mwaka, idan, kuna idi mbili. Fi sanati, katika mwaka, idan, kuna idi mbili. Idan umoja wake ilikuwa ni Eid, si ndio eh? Alipotaka muthanna akasema Idan. Zakaria fi sanati idan. Zakaria akasema katika mwaka kuna idi mbili. Huma, idi hizo, Eidul Fitri wa Eidul Adha. Ni Eidul Fitr na Eidul Adha. Tumefahamiana eh? Idi ile baada ya mwezi wa Ramadhani inaitwa Eidul Fitr. Eidul Adha ile ya kuchinja. Almudarris, mwalimu. Ya Ibrahim, ewe Ibrahim. Abuka tajirun kabirun, baba yako ni mfanyabiashara mkubwa. Kam matjaran indahu, ana sehemu ngapi za biashara? Kam matjaran indahu, ana sehemu ngapi za biashara? Matjar, sehemu ya kufanyia biashara, kama mathalan duka, ana maduka mangapi? Kama ni viwanda basi ana viwanda vingapi? Sehemu ambayo anafanyia biashara. Ibrahim indahu matjaran kabiran, yeye ana sehemu mbili kubwa, yani sehemu mbili za kufanyia biashara kubwa. Tumefahamiana eh? Ilikuwa ni matjar, matjar umoja. Alipotaka uwili akasema matjaran kabiran. Tunapata faida kwamba ukikisifia kitu ambacho kimekuja katika lafudhi ya uwili, basi vile vile sifa yake inabidi iwe kwenye lafudhi ya uwili.
Sababu amesema indahu matjaran kabiran. Tunapata faida kwamba ukikisifia kitu ambacho kimekuja kwenye lafudhi ya uwili, basi vile vile sifa yake itabidi ije kwenye lafudhi ya uwili. Mfano mtu anasema li ukhtan kabiratan, li ukhtan kabiratan, mimi nina madada wawili wakubwa. Umefahamiana eh? Umefahamiana mustadhi? Almudarris, mwalimu. Kam nafidhatan fi ghurfatika ya Ismail? Kuna madirisha mangapi katika chumba chako owe Ismail? Ismail fiha nafidhatan, katika hicho, ndani ya hicho chumba. Fiha, ha inarudi kwenye hicho chumba. Fiha, ndani ya hicho chumba, nafidhatan, kuna madirisha mawili. Almudarris, mwalimu. Liman hadhani daftaran? Liman hadhani daftaran? Ametaja kitu kingine, hadhan, hadhani, hadhani ni muthanna, ni uwili, ni jina la kuashiria, ismu ishara, ismu ishara lilmuthanna almudhakkar. Hadhani ni nini? Ismu ishara, ismu isharatin lilmuthanna, lilmuthanna almudhakkar. Hadhani, ukisema hadhani na maana unaashiria kwenye vitu viwili, lakini almudhakkar alqarib, tusisahau kwamba ni alqarib. Umefahamiana? Hadhani ukiashiria kwenye vitu viwili vya kiume vilivyoko karibu, utatumia lafudhi ya hadhani, ismu isharatin lilmuthanna almudhakkar alqaribi. Hadhani ndo hapa akasema liman hadhani daftarani, liman hadhani daftarani, ni ya nani haya madaftari mawili? Ina maana ukitumia hadhani, kile ambacho wakiashiria ni muthanna tayari, kile ambacho nakiashiria ni muthanna. Usiseme hadhani daftarun, hadhani daftarun, ni makosa. Hadhani daftaran, hadhani daftaran, haya ni madaftari mawili. Tumefahamiana? Ukitumia hadhani ina maana kile ambacho nakiashiria vile vile kiko katika lafudhi ya uwili. Liman hadhani daftaran, ni ya nani haya madaftari mawili? Ali, huma li, huma hayo mawili hayo, huma hayo mawili, li ni ya kwangu mimi. Huma li, hayo mawili, hayo madaftari mawili, li ya kwangu. Almudarris, mwalimu. Liman hatani almistaratani, almistaratani, liman hatani almistaratani, hatani vile vile hatani ismu ishara, ismu isharatin lilmuthanna almuannath alqarib. Badala kuandika almudhakkar, badilisha, andika almuannath kwenye hatani, almuannath alqarib. Hatani ismu ishara, jina la kuashiria, lilmuthanna, kuashiria kwenye uwili. Ismu ishara, jina la kuashiria, lilmuthanna, la jina la uwili, almudhakkar, la kiume, alqarib, loko karibu, almuannath, la kike, alqarib, lilopo karibu. Hatani ismu ishara, jina la kuashiria, lilmuthanna, la uwili, almuannath, wa kike, Alqarib, uwili ambao uko karibu, huo uwili wa kike uko karibu. Yunus almistaratani, almistaratani ni rula mbili, rula mbili. Yunus huma li, akasema hizo rula mbili ni za kwangu. Huma li, hizo rula mbili ni za kwangu. Mmoja wake ni almistara, mwisho kuna ile taa marubuto, almistara. Zilipokuwa mbili almistaratani. Tumefahamiana mustadhi? Tukafanya muraja inshallah. Kesho tukija tutaongeza kazi ya mazoezi, kisha inshallah tutasoma darasa la 19 inshallah. Tufanye muraja yale yaliyotangulia, tufanye muraja yale yaliyotangulia. Kuna swali lolote? Eh? Kuna swali lolote? Kuna swali lolote?
Maswali tuna rai.
Eh?
Tuna swali, tuna rai tu.
Eh?
Hatuna swali, tuna rai tu.
Rai inasemaje?
Mimi rai yangu ustadhi, maadamu tunasoma hii lugha ya Kiarabu na lengo letu ni kuijua, na kama unatupigisha Kiswahili sana, tupigishe Kiarabu zaidi,
Tutumie Kiarabu zaidi.
ili ndio malengo ya kujua lugha.
Khairan, rai nzuri sana. Basi hamna neno, inshallah tutakuwa tunatumia Kiarabu.
Pale mtu atakapotatizika ndo tunatumia kimombo kidogo.
Tutatumia Kiswahili.
Pale mtu atakapotatizika ndo tutumie kimombo.
Kiswahili, si ndio?
Kiswahili.
Sawa, tutakuwa tunatumia Kiarabu zaidi inshallah. Au tutakuwa tuna mix inshallah. Ili tusiachane. Sawa? Haya, khairan, rai hiyo imekubalika inshallah.
Na mimi nina rai.
Aha.
Watu wengi hapa tuna usafiri hapa. Sasa kila mmoja iwe jukumu lake kumchukua ustazi kumshusha huko chini ya wajibu. Kama ni mtu anampitisha anapita sokoni, anapita.
Haya inshallah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.